Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanak la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Salatan tushrahu biha as-sudur wa tahunu biha al-umur wa tankashifu biha as-sutur wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin nushur. Wa ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo kwamba ametupa bila malipo yoyote, hatuna budi kuregesha shukrani za dhati kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaraji ziada ya hizo neema zake ambazo ametupa na tuongezee na zile ambazo kwamba tuko nazo ziweze kudumu. Uchache wa shukurani ni kuzidisha au kukithirisha kusema neno alhamdulillah. Kula tunapopata jambo zuri, jambo la kufurahisha, basi tuzidishe neno hili la alhamdulillah. Na wingi wa shukurani ni kuhakikisha zile taat au maamrisho ya Allah tunashikamana nayo na yale makatazo tunaepukana nayo. Vile vile tunatakiwa tuwe ni wenye kukumbushana mara kwa mara kushikamana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni moja katika vifutio vya dhambi zetu sisi. Kula tunapomswalia Mtume, basi ndivyo ambavyo tunasamehewa makosa yetu. Kula tunapozidisha kumswalia Mtume, ndivyo ambavyo daraja zetu mbele ya Allah zinapanda. Kula tunapozidisha kumswalia Mtume, ndivyo ambavyo peponi tutakuwa karibu na Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Tumo ndani ya siku tukufu, siku ya Jumaa ambayo ni Idi ya wiki kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu, na hii ni Ijumaa ya nne na ya mwisho katika mwezi wa Jumada al-Akhira, mwezi wa sita kwa taratibu ya kalenda ya Kiislamu, ambao pia watu wa pwani tunaofahamu kwa jina mfunguo tisa. Hii ni Ijumaa ya nne na ya mwisho. Kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi upande huu wa Afrika ya Mashariki, sisi hapa kwetu tunahesabu kwamba ni tarehe 28 siku hii ya leo ya Jumada al-Akhira. Tunamwomba Allah Ijumaa hii ya mwisho wa mwezi huu aijalie iwe na kheri kwetu, na vile vile atufikishe katika mwezi ujao wa Rajab, ambao mwezi wa Rajab ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu iliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao ndio mwanzo wa maandalizi ya dhati kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Nasaha ambayo nimeiteua kwa ajili ya kuinasihi nafsi yangu hasa pamoja na nafsi za ndugu zangu, ama inahusiana Na moja katika wasia wa Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na nasaha hii ilikuja baada ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwahi kuwauliza maswahaba, kisha wakamjibu neno na yeye ndo akawapatia wasia kama huu. Na wasia wenyewe unahusiana na masala ya zuhudi, jinsi ambavyo watu wakiachana nayo hiyo zuhudi, basi madhara yatakayotokea kwa wao. Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ndani ya kitabu chake ambacho kinafahamika kwa jina mashuhuri Sahihu Muslim, katika topic ambayo kwamba inahusu mambo haya ya zuhudi na watu kutoikakamia dunia, kanukuu hadithi au kapokea hadithi ambayo kwenye hiki kitabu kaiweka nambari 7614. Katika maswahaba alikuwa akisimulia sahaba mmoja ambaye kwamba huyu yeye mwenyewe alihusika katika hii safari, Abu Ubaida ambaye jina lake ni Amir ibn al-Jarrah, na yeye ndiye alitumwa, na aliporudi sasa mambo yakatokea mpaka wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukapatikana. Mtume alimchagua Abu Ubaida siku moja enzi za uhai wake, akamwagiza aende katika eneo la Bahrain au nchi ya Bahrain. Kwa sasa hivi ni nchi, lakini kwa wakati ule walikuwa wakiishi tu ni miji kama miji, lakini mwenye mamlaka ni yule ambaye ni kiongozi wa Waislamu, ambao Bahrain ipo katika zile nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu katika ulimwengu wa sasa. Kamwagiza Abu Ubaida aende Bahrain akawe kama balozi wa Mtume kufikisha ujumbe pamoja na kukusanya zile zaka ambazo kwamba zinapatikana katika kila mwaka kwa wale ambao kwamba ni matajiri wao au ni wafanyabiashara na mfano wake na wakulima. Sasa alipokwenda msimu wa zaka ulipofika, akakusanya Abu Ubaida akarudi pamoja na zile tabaruati ambazo alipewa kule Bahrain, pamoja na kwamba kuna zaka za faradhi, kuna zile ambazo kwamba ni za hiari, mtu hujitolea kwamba hii ipelekwe kwa Waislamu wa Madina au iende kwa Mtumi. Sasa walikuwa wamekusanya ngawira mbalimbali wakampa, akapeleka Madina. Alipofika kipindi kile, kama kawaida pale Madina kulikuwepo na mafukara, kama ambavyo ulimwenguni sasa hivi hakuna sehemu ambayo inakosa mafukara, wanapatikana sehemu zote. Dunia ni nyumba ambayo kwamba haikosi mitihani na matatizo, kwa hiyo inakula sampuli ya watu maeneo yote. Abu Ubaida alipofika pale Madina akawasilisha kile alichopewa kutoka Bahrain kwa Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam. Basi habari ikafika kwa wale mafukara wa pale Madina, jamani, mambo mnaonaje? Jua kali, hakuna kitu, kwa Mtume kushawasili kheri, twendeni. Basi asubuhi na mapema baada ya swala, mafukara hawa wakafika kwa Mtume pale msikitini, kabla hajatoka hajaenda mbali, wakawasili. Walipofika basi Mtume hakusema chochote na wao pia hawakusema chochote, wakaangaliana. Lakini Mtume alikuwa kapewa moja katika uwezo wa kusoma nyuso za watu na hali za miili. Alikuwa anafahamu ishara ambazo kwamba mtu labda yeye mwenyewe hajasoma lakini kazificha. Kwa kuwatizama akafahamu kilichowaleta, kisha akawauliza swali, pengine Mlipata habari kwamba Abu Ubaida kaja na kheri kutoka Bahrain? Kaulize hivyo huku akitabasamu. Wale mafukara wakajua kweli tumeshtukiziwa, na huo ndio ukweli halisi uliotuleta sisi hapa. Basi wakamjibu, ndiyo ya Rasulullah, hicho ndicho ambacho kimetuleta hapa kwako. Basi Mtume kauliza swali kwanza kawaambia, faabshiru, chukueni bishara njema au habari yenye kusisimua na kufurahisha, kwa maana sitawanyima hizo kheri zilizokuja kwa kuwa mmezifuata na nyinyi ni watu ambao mnastahiki katika wale wenye kupewa, nyinyi muo. Basi kwenda bishara njema, chukueni bishara njema, utapata waamilu, na muwe na matarajio ya kile ambacho kwamba kimewaleta. Kisha kala kiapo Mtume mbele yao akawaambia, fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, na hapa kwa haki ya Mwenyezi Mungu, sio ufukara wala kukosa kitu eti ndio jambo ambalo mimi nawaogopeni. Mimi mtume wenu siwaogopei nyinyi ufukara kwamba utakuja kuwaua kwa njaa. Hapana, ufukara siuogopi kwa nini? Walakini, lakini ninachokiogopea mimi, akhsha alaikum an tubsata lakum dunya au an tubsata ad-dunya alaikum, nawaogopeni msije mkakunjuliwa dunia ikafunguliwa kwenu mkaimiliki mikononi mwenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama vile ambavyo hiyo dunia iliwahi kukunjuliwa kwa waliokuwa kabla yenu wakaimiliki ikawa mikononi mwao. Ndio kitu ambacho nakiogopea hicho, sio ufukara, bali naogopa nyinyi msije mkaimiliki hii dunia mkapata mali ya kufurahisha na kuhadaa, na ikifikia hapo kuna matokeo yatajitokeza, na ndiyo nayoogopa mimi hayo matokeo. Matokeo yenyewe ni kwamba fatanafasuha kama tanafasuha, mkishaimiliki mkajikuta mnamiliki kila sampuli ya mali hapa ulimwenguni, basi mkaanza kushindaniana hiyo dunia kama vile ambavyo kina Banu Israeli na wengine kabla yao pia waliwahi kushindania hiyo dunia, kila mmoja anaigombania. Na baada ya kufanya hicho kitendo cha kwamba mmemiliki mali za kutosha ulimwenguni, nyoyo zenu na nafsi zikatamani, mkaanza kuikimbilia, kuna athari nyingine itafuatia baada ya kukimbilia. Athari yenyewe watuhlikakum kama ahlakatuhum, mkishaanza kugombana kwa ajili ya hiyo dunia, basi kuna natija nyingine itajitokeza, itawaangamiza kama ilivyowaangamiza. Na kuangamiza huku ni kiimani. Ile riwaya nyingine iliyofuatia namba 7615, Al-Imam Muslim kasema, Mtume akasema watulhiyakum kama alhatuhum, mkishaanza kuigombania hiyo dunia itawahadaa nyinyi kama vile ambavyo na wao hao Banu Israila na wengineo kabla yenu iliwahadaa. Hii ni riwaya ambayo inaashiria kitu ambacho kwamba Mtume alikuwa akikiogopa zaidi kwa umma wake kwamba kisije kutokea, lakini anajua kitatokea hata kuliko ufukara. Nisome riwaya nyingine ambayo inabeba msingi wa maudhui yangu leo, ambayo pia inakuja kutafsiri hiyo ya kwanza. Na riwaya hii ilikuwa yasimuliwa na Amru ibn al-As radhiallahu anhu, ambaye aliwahi kutumwa katika vita kama kamanda, na baada ya hapo akarudi. Kisha Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam siku moja alipobahatika kukaa naye akamuuliza hili swali Amr ibn al-As, akamwambia, idha futihat alaikum farisu warumu ayu qaumin antum, ikitokea Faris ambayo ni Waajemi na wakati ule walikuwa na dola yao maalumu, ambayo dola hii ilikuwa imeanzishwa zamani hata kabla Nabii Isa ala nabina wa alayhi salatu wasalam hajazaliwa. Waajemi ambao ndio wa Faris, kwa sasa hivi nchi yao husika inafahamika kwa jina Irani. Hao Faris ni wale watu wa pale Irani au wenyeji wa Irani, ndio wa Faris ambao walikiabudu moto kama ndo mungu wao kuanzia enzi hizo, na dini yao kuu ilikuwa ikiitwa ni Fursi, dini ya Fursi, au wao ndio Majusi, Almajusi. Sasa Mtume kamuuliza huyo Amri, ikitokea dola la hawa Faris likakombolewa, yani likawa chini ya Uislamu, pamoja na mazuri yaliyomo katika ardhi yao, nchi yao, mkawa mwamiliki nyinyi, na dola la Warumi ambao ndio Wakristo kwa wakati ule, baadaye walipokuja kuanzisha dola lao la Roman Empire, na wakawa wana nguvu kweli kweli, na wametawala maeneo ambayo pia yalikuwa yana madini mengi. Mtume kamuuliza, ikitokea na dola la hawa Roman likakombolewa, kwa maana zile nchi au ile miji na maeneo ambayo wanayashikilia wao yakawa yako chini ya Uislamu, mwamiliki mnachotaka ndani yake, mtakuwa ni kina nani nyinyi? Yaani mtakuwaje nyinyi wakati huo mkiwa na hayo mamlaka ya kumiliki maeneo yote hayo vilivyomo ndani yake, mtakuwa watu aina gani? Ayu qaumin antum? Basi pale pale akiwa Amr ibn al-As yuko na wenzake katika maswahaba, kabla hajajibu yeye akajibu Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, akamwambia, naqulu kama amarana Allah, sisi kitokea tumemiliki maeneo hayo yakawa chini ya Uislamu, twafaidika na vilivyomo pasi na kizuizi, hatuna cha kusema zaidi ya kile alichotuamrisha Mungu, tutakuwa sawa sawa kabisa, tutanyooka. Basi Mtume akamwambia, au ghaira dhalika, au mtasema chengine tofauti na hilo. Kwa maana wewe Abdurrahman, kulingana na vyenye unasema kwa niaba ya wenzako, hata mkamiliki vingapi hapa ardhini, hamtoacha njia ya Allah iliyonyooka, mtakuwa sawa sawa. Lakini mimi naona kwamba kuna chengine tofauti na hicho. Ni kitu gani mkishamiliki dunia? Mtume akasema tatanafasuna, hicho ndio kitu ambacho nakiona baada ya nyinyi kujikuta mnamiliki dunia, mtakuwa ni wenye kushindana na kugombaniana hiyo dunia. Nani amiliki sehemu fulani afaidike na vilivyomo peke yake, ni nani amiliki wapi, nani afaidike na vilivyomo sehemu fulani. Mtafanya hiki kitu, tatanafasuna. Na baada ya huko kushindana kwa ajili ya kuikamata hiyo dunia, kila mmoja apate fungu lake, kuna athari itafuatia baada yake. Athari hii thumma, kisha baada ya huko kugombania na dunia, tatahasaduna, mtaanza kujengeana husda au hasadi, mtahusudiana.
Kila mmoja atakuwa hapendi mwenzake apate kile, yule hataki, hapendi mwenzake apate hiki. Ndio husda hizo. Sababu hasad ina daraja tofauti tofauti. Kuna daraja ambayo ni ya kawaida au ni ya chini. Mtu anaweza akawa yeye hapendi au anakerwa na kumwona mwenzake anafaidika au anapata mazuri, ana furaha, hapendi hicho kitu, anakerwa tu. Iko hiyo hasadi ya sampuli hiyo, na ndio daraja ya chini hiyo. Na kuna ile ambayo mtu sasa atamani ikiwezekana yule mwenzake kimuondokee hicho kitu na kije kwake haswa, atakakose yule apate yeye. Hiyo ni hatua nyingine ya hasadi pia. Sio kuchukia tu, bali anatamani hasa usiku na mchana akipata yeye yule akose. Na kuna hali nyingine ambayo mtu hataki apate yeye, ikiwezekana ni wakose wote, yani wasipate, sio kije kwake, wote wakose tu. Na hii ni hatua nyingine ya hasad. Waliyadhu billah. Zote ni sampuli, lakini zinatafsiriwa kwa sampuli moja, ni hiyo hasad. Sasa ikitokea nyinyi mkaanza kumiliki dunia, mkahusudiana, kuna kitu kingine kitafuata. Mtume anawaambia maswahaba wakiwemo kina Abdurrahman ibn Auf, thumma, kisha baada ya kwamba nyinyi mnahusudiana kwa kumiliki dunia, tatadabaruna, mtaanza kulengana, yani mtapeana migongo, hamshiki njia moja, hamkamati njia moja, hamkai sehemu moja, hamuongei lugha moja. Yule akipita hivi, yule anapita vile. Ikifikia hatua hii kwamba kila mmoja anakuwa na njia zake na vikao vyake na lugha zake anaziongea, basi kuna natija nyingine ambayo pia itafuatia na ni hatari. Thumma tatabaghaduna, kisha mtaanza kuchukiana na kukasirikiana na kuwekeana ghadhabu na vinyongo katika nyoyo. Ikifikia hatua kama hii, basi mmekwisha. Hizi natija zote na haya matunda, Mtume anawaambia maswahaba zitafuata pale ambapo watu wameimiliki dunia. Yaani haziji wakati wa ufukara. Sio kwamba kwenye ufukara mambo kama haya yanakuwepo, lakini kuzidi na kufika katika kilele cha juu ni wakati kama watu wamemiliki dunia, kama alivyosema Mtume kwamba baada ya kwamba washamiliki kina Faris, wamewakomboa Rum na sehemu zingine, wakawa wanafaidika na vilivyomo, basi hizi natija zitafuatia. Kwa maana baada ya kumiliki dunia hapo basi kunakuwa na athari kubwa ambazo ni mbaya mbaya zitajitokeza katika nyoyo za watu. Na haya anayasema Mtume wakati huo akiwa hai. Nini madhumuni yangu kwa kueleza riwaya kama hizi ama hadithi za Mtume hizi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ambazo zinagusa kwenye suala hili la watu kumiliki dunia kisha wakakosa zuhudi? Leo maneno haya ya Mtume yamedhihiri vikubwa sana kuonyesha kazi yake, kwamba baada ya kumiliki dunia watu wakajikuta wana utajiri, wamekuwa kiuchumi, wanatajika, wanaonekana, wanasifiwa, basi haya mambo yatazalika. Leo tunayaona, na nitapiga mfano wa nchi mbili ambazo yani zinaelekea kudhihirisha wazi kazi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nchi za Waarabuni ambazo wengi wetu tunafahamu kwamba zinaamkuliwa kwa jina nchi za Kiislamu. Ni nchi za Kiarabu, lakini jina lilozoeleka ni nchi za Kiislamu. Allahu a'lam. Kuna nchi kubwa inafahamika kama Al-Mamlakatu Al-Arabia As-Saudia. Kwa sasa hivi katika zile nchi za Uarabuni ndio nchi kubwa au ndio nchi ambayo ina eneo kubwa kuliko nyingine katika nchi zile za Kiarabu. Alafu kuna nchi nyingine inaitwa Ni Dubai kwa ujumla, kule Imarati au katika zile nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu. Dubai ni moja katika hizo nchi huko Uarabuni. Hizi nchi mbili tunazifahamu jinsi uchumi wake ulivyo sasa hivi, jinsi walivyomiliki njia nyingi mbalimbali za kuwapatia kipato kikubwa katika kila mwaka. Hizi nchi sasa hivi kiulimwengu sasa hivi zinakwenda kuonyesha kazi ya maneno ya Mtume alivyosema kwamba mkianza kuimiliki dunia mkajikuta mna uchumi wa ajabu, basi kuna husda itafuatia. Baada yake mtaanza kulengana, baada yake kuna chuki mtajengeana. Na leo hizi nchi zinamiliki utajiri wa kutosha hapa duniani, zimeanza kuonyesha waziwazi, sio ile ya kuficha ficha tena kwa siri, yaani zimedhihirisha wazi natija hii ya husda na kuchukiana na nini, kwa sababu kila mmoja pamoja na utajiri alionao katika nchi yake hajatosheka, anataka faidike na baadhi ya madini na kheri zilizopo katika nchi nyingine. Ashapiga jicho akaona ataka ikiwezekana afaidike na kule pia. Sasa huko katika kushindana kuongeza uchumi wa nchi yake kutoka kwenye nchi nyingine tofauti kunazalisha moto kama huu ambao Mtume kautaja katika maneno yake. Tunafahamu hapa Afrika, tuseme ni Afrika ya Mashariki, kuna nchi inafahamika kwa jina Sudani. Nchi ya Sudani ni moja katika nchi kubwa sana hapa Afrika. Ukiitoa Algeria na Congo, basi nchi ya Sudani ni namba 3 kwa ukubwa wa eneo, na pia ina mazuri yake mengi katika ardhi yake. Mungu anafahamu. Nchi hii baada ya ukoloni na nini, miaka 50 tunafahamu katika historia, ikaja ikapata uhuru. Miaka 50 kama sijakosea, mwaka 1956 hapo ikawa inajitawala kama nchi, ikiwa ni nchi moja. Na idadi ya Waislamu na Wakristo ukilinganisha, Waislamu ndio wengi pale Sudan kwa kipindi hicho, hasa mpaka sasa hivi idadi ya Waislamu ilikuwa ni kubwa kuliko hata Wakristo. Halafu asilimia chache ndio wale watu wengine tofauti tofauti ambao hawana dini na wengineo. Kwa kuwa Waislamu walikuwa na ushawishi mpaka hata uongozi walikuwa wao ndo wanashikilia. Mzayuni alipokuwa akizidisha ukatili wake pale Palestine, Sudan ni moja katika nchi ambazo ziliwahi kutoa vitisho dhidi ya Israeli ya kwamba kama utaendelea kufanya hivi, sisi tutakuwa tayari kujidhihirisha waziwazi kuwasaidia ndugu zetu wa Palestina. Moja katika nchi ambazo zilikuwa zikiwahi kutoa vitisho ni Sudan, kwa sababu Uislamu ndio ulikuwa una nguvu zaidi pale Sudan. Tunajua vitimbi vya Wazayuni tangu enzi za Mayahudi piwa huko mpaka sasa wana vitimbi sana, na ndio maana Allah katika Qur'an ndani ya Suratul Maida kawataja kwamba wao ndio maadui namba moja kwa Waislamu kuliko hata Wakristo. Wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, namba moja kwanza alyahuda. Wakaanzisha mikakati yao na vitimbi vyao mpaka wakaigawanya Sudan. Kule kugawanyika kwa Sudan kupatikana sijui South Sudani na Sudani ya Kaskazini, vitimbi vile vilianzishwa na Wazayuni wa Israeli. Waliogopea nchi ya Sudani sana, wakaona hii nchi jinsi ilivyokuwa na ukubwa na idadi ya watu na Uislamu na nguvu, hawa tukiwachekea chekea wanaweza kuwasaidia Wafalastini kweli hao. Na ni kitu ambacho hawakitaki kabisa Wazayuni kukisikia wala kukiona. Wakafanya hila, wakaenda upande wa Sudani ya Kusini au South Sudan. Upande ule ni upande ambao Wakristo walikuwa wako wengi kuliko hata Waislamu. Upande wa Sudani ya Kusini Wakristo ni asilimia 60 na zaidi Wakristo hao. Halafu wale wengine ni asilimia kuanzia 30 na kitu. Lakini ukija Waislamu ambao wako kule Sudani ya Kusini ni kama asilimia 60 tu.
Jumla Wakristo walikuwa ndio wengi na wana nguvu. Wakakita mizizi upande huu, wakaweka timu zao za mapinduzi huko, wakashawishi mpaka wale wakakubali kufuata maajenti wa Mossad wa Israeli. Mwisho wa siku walipokubali, wakaanza kuwasupport kisilaha, wakaanzisha vurugu ya kwamba Sudani ya Kusini tutaka tujitenge kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa mfumo ya dini moja au ya Kiislamu. Basi vita vya kuanzia miaka ya 70 mpaka miaka 80 vilipigana, vikatulia, vikaanzishwa tena. Mwisho wa siku Sudani ya Kusini ikajitenga, ikawa ni nchi, lakini nguvu ya kujitenga walipata kutoka kwa Wazayuni. Baada ya hapo sasa ikabakia Sudani ya Kaskazini ni Sudani kama Sudani, na hawa kivyao inaendeshwa na mifumo ya Kikristo wale wengine. Allahu a'lam. Ile Sudani iliyobakia sasa ambayo ni ya Kiislamu, ile Sudani ya Kaskazini ambayo 97% ni Waislamu, Wakristo ni wachache mno na wale wengine. Hiyo pia hawakuiacha nyuma, wakasema hii pia ikibakia ikiwa na amani, ikitawalika, haiaminiki, hii itakuwa na ushawishi zaidi, inatakiwa ivurugwe. Wakapachika vibaraka wao ndani ya Sudani ya Kaskazini kule, wakafanya kazi we mpaka wakawatia vurugu baina yao. Tunafahamu makundi ya silaha yalikuwepo tangu zamani kule kwenye Sudani ya Kaskazini. Ukiachana na ile kundi la serikali au jeshi la serikali, kulikuwa na jeshi ambalo ni la tangu enzi na enzi la Janjaweed, nafahamika ni jeshi binafsi kuanzia wakati huo linaendesha harakati zao mpaka kufikia miaka ya 2013. Hapo kutoka kwenye mizizi hiyo ya Janjaweed kukazalika jeshi lingine la RSF, na jeshi hili lilozalika kutoka kwa Janjaweed sasa hivi ndio lina nguvu hata kuliko Janjaweed ya wakati ule, ambao Janjaweed asili yake ni watu kutoka Yemen, wakaja pale mpaka mwisho wa siku wakapata nguvu. Sasa hawa RSF wamezalika kwa asili ya watu weusi na mwisho wa siku wakapata nguvu zaidi hata kuliko ile Janjaweed ya zamani. Kuanzia wakati huo ikawa inaendelea kusapotiwa kwa siri sana, lengo na shabaha wasiungane na lile jeshi la serikali ama SAF, wawe na upinzani na wao. Kipindi cha Omar al-Bashir alijaribu sana, akajitahidi sana kuyaunganisha haya majeshi mawili, pamoja na kwamba hayakushikana moja kwa moja, lakini yaweze kuweka silaha chini na kusikizana katika baadhi ya mambo. Mungu amlipe kheri Omar al-Bashir, kajitahidi sana kipindi chake, na majeshi haya yakasikizana katika baadhi ya mambo, kukawa na amani fulani. Lakini Wazayuni na Amerika na wasaidizi wao wakapeleka vibaraka wao pale, wakijifanyisha wazalendo, wakachochea kuonekana Omar al-Bashir ni mbaya. Kwa sababu gani? Anajaribu kuyaunganisha haya majeshi mawili makubwa yawe kitu kimoja, yaache vita na vurugu. Mwisho wa siku wakampindua Omar al-Bashir. Matokeo yake sasa haya majeshi mawili ni pamba na moto. Sasa hivi hakuna wa kuyaunganisha tena, hata kwa mchongo mchongo haiwezekani. Hayasikizani kabisa, kila mmoja kule aliko ashikilie upande huo, na ukizubaa mwenzako atakunyang'anya na huko pia. Ni vita vikubwa. Angalia sasa hii Sudan hapa kaliki, wanaoumia ni walalahoi kabisa. Mungu awarahamu, awasaidie. Sasa tuje tuangalie haya majeshi mawili ya RSF, mizizi ya kutoka kwa Janjaweed, na SAF, jeshi la serikali ya pale Sudan ya Kaskazini. Wana nini? Yani ni nguvu kubwa ipi ambayo inawafanya wao wapigane miaka hii yote bila kuchoka? Silaha wanazitoa wapi? Hii nguvu wanaipata wapi? Maana wangekuwa hawana silaha za kuongezewa mara kwa mara, vile vita vingefikia mwisho, angalau hata kama ni kupunguza ule moto wa kisilaha. Lakini wao kila mara silaha zinazidi kuwa mpya na zinaboreshwa na wanazipata. Wanazitoa wapi? Kuna mikono ya nchi zilizoendelea inahusika.
Tukiacha nchi za huko kwa wenzetu kama ni wa Ulaya na wengineo, hata katika nchi ambazo ni za Kiarabu pia, na hizo ndo zimejitokeza zaidi kwa sababu zinaitwa ni nchi za Kiislamu. Sasa pale wana uwezo wa kuingia kwa ushawishi wa Kiislamu na nini, kisha wakasaidia zaidi, hata kama ni kwa njia ya wazi pia. Ukija kwa jeshi ile la Sudan SAF, upande walioko wanapata nguvu kubwa kutoka kwa Saudi Arabia, anawasaidia kwa sababu wao ndio jeshi la serikali, na akiwacha wanaweza kaangushwa na nchi ikaharibika zaidi. Kwa hiyo lazima wapatie support, wasije wakaangushwa na jeshi la kigaidi au Allahu a'lam, kama walivyokuwa wanaoita jeshi la waasi. Hao RSF nao ambao ni jeshi la waasi kama walivyokuwa wakitambulika kuanzia mizizi yao ambao ni Janjaweed. Zipo nchi tukiacha za Ulaya na nini, ipo nchi moja ambayo imejitokeza hadharani zaidi ni ya Kiislamu, inawasaidia Imarati. Imarati ndio inawasaidia RSF ambayo inafahamika kama ndio jeshi la waasi ambalo hilo liko against na jeshi la serikali, ndio anawasaidia jeshi hilo la RSF kwa silaha na nini na ushawishi. Allahu Akbar. Kwa hiyo mapigano haya na kuua watu ambao kwamba hawana hatia, silaha zinatoka kwa nchi ambazo kwamba zenyewe ni za la ilaha illallah. Mungu atunusuru. Zinatoka kwa wale ambao ni wa magharibi, zinapitia huko, zinatoka huko, zinafika huko, zinasaidia. Utajiuliza, mbona Imarati asaidie jeshi ambalo kiuhalisia sio la serikali? Anafaidika na nini? Anacho alichokiona. Hatuingii huko, Allah ndio ajuaye zaidi, hatuingii. Sasa machafuko haya ambayo zipo nchi zilizoendelea kiuchumi zinachochea kwa silaha na nini, yamezalisha nini? Yamezalisha kitu kikubwa zaidi. Tuache hii Sudan kidogo, twende Yemen, ambao nayo Yemen katika nchi za Kiislamu kihistoria tangu wakati huo ambao Uislamu ulifika pale, na ni nchi ya Kiarabu kidunia ukiitizama. Yemen miaka ya nyuma huko tufahamu zaidi ya miaka 10, ushawishi wa Iran au wa Kishia ulipopanuka zaidi ulifikia mpaka Yemen. Mwisho wa siku kukapatikana kundi la Wahuthi wa Kishia, wakaendelea kupata sapoti kutoka kwa Irani na nini mpaka wakachukua maeneo pale Yemen. Ingawaje maeneo waliochukua Houthi sio makubwa ukilinganisha na upande ule mwingine, lakini walichukua maeneo mpaka Sanaa kwa wakati huo ndio capital city ya Yemen, pia walichukua Yemen, wale Wahuthi wa Kishia. Saudi Arabia na nchi za Kiarabu kwa ujumla ziliwahi kupambana na wale Wahuthi wa Kishia kuanzia miaka hiyo ya 2019, walipambana nao sana, kwa sababu kwenye yale mapinduzi ya kuchukua maeneo wayafanye ni ya kwao au yawe katika udhibiti wa Kishia wa Kihuthi, walikuwa wakiua watu ambao hawana hatia, wale Wahuthi wa Kishia. Na Saudi Arabia si katika Mashia, ni nchi ya Kisuni, kidunia inajulikana hivyo. Walipambana ili kuwadhibiti Wahuthi, lakini walishindwa kwa sababu umwagaji damu wa watu wasiokuwa na hatia ulikuwa unakithiri. Badala ya kwamba washinde Wahuthi, ndio wanamaliza watu wasiokuwa na hatia. Na Wahuthi hawashindiki kirahisi, kila kuchapo wanaendelea kupata support kutoka kwa Mashia wenzao. Saudi Arabia, mashallah, Mungu awabariki katika hili, walitumia busara kubwa sana kutuliza au kuacha ule mvutano wa moto wa kisilaha ili kuepusha damu za watu wasiokuwa na hatia kuendelea kumwagika. Katulia. Kwa hiyo kabakia Yemen ya kule kaskazini inashikiliwa na Wahuthi, Yemen ya kusini inashikiliwa na Wasuni. Na hiyo Yemen ya kusini pia kuna makundi ya waasi mbalimbali au ni makundi yenye silaha, yaani makundi ya kijeshi madogo madogo. Hiyo Yemen ya kusini. Katika hayo makundi kuna kundi ambalo lina nguvu kuliko wengine, STC linajulikana kule Yemen, STC, ambalo eneo ambalo kwamba wanadhibiti hawa STC linapakana na eneo la Wahuthi moja kwa moja. Alafu kwengine ndo ni wale PLC ambao Ilikuwa ndo jeshi la serikali iliyokuwa inajulikana kwamba ndo serikali ya Yemen iliyochaguliwa kwa haki kwa wakati huo. Sasa hizi nchi mbili, Saudi Arabia akawa anasaidia wale PLC ambao ndo jeshi la serikali ili kuwa na nguvu, kuwa na ushawishi wa dhibiti yale maeneo vizuri, Wahuthi wa Kishia wasije wakaendelea kuchukua zaidi. Akawa anaendeleza ushawishi wa kisiasa pia kusaidia ile serikali ya pale, na alipeleka hata wanajeshi takriban 10,000 kama hawapungui kusaidia serikali ya pale Yemen, Saudi Arabia, mashallah. Lakini Imarati yeye sasa akawa anaendeleza ushawishi wa kijeshi kwa STC ambalo sio jeshi la nchi ya Yemen. Anaendeleza ushawishi wa kijeshi na kisilaha. Matokeo yake sasa, kula mmoja pale Yemen, Saudi Arabia ana maslahi kivyake au anasaidia kwa njia yake. Saudi Arabia hivi karibuni machafuko yalipozidi hapa Sudani sasa. Juzi huu mwezi wa 11 aliwahi kuzuru Marekani yule Muhammad bin Salman ambaye ndio Crown Prince wa pale Saudi Arabia. Katembelea ikulu ya Marekani, kakutana na Trump kule, Allahu a'lam, wakazungumza ya kuzungumza, wakapanga ya kupanga, lakini kuna ombi Muhammad bin Salman kamwambia Trump, sababu Saudi Arabia anajua ukweli halisi. Kwa nini serikali ya Sudan inashindwa kupata amani? Ni kwa sababu ya RSF. Ni kwa nini RSF hawashindi kirahisi? Kwa sababu wanapata silaha kutoka kwa Imarati moja kwa moja. Ndio machafuko yanazidi kukithiri pale Sudan. Akamwambia Trump, na kuomba uingilie kati kutuliza mzozo wa Sudani. Muhammad bin Salman kamuomba Trump live kabisa, vyombo vya habari vilinukuu. Na kuomba bwana Trump, bwana rais, ingilia kati mzozo wa pale Sudani utulize. Anafahamu Trump akiamua kuamsha nguvu yake ya kijeshi ya nchi kwenda kusaidia nchi nyingine, akiingia pale labda ni kusaidia wale watu ambao kwamba wana ushirika na yeye au wako pamoja na ushirika wake ambao ndio serikali kwa pale Sudani. Akienda kuisaidia atakuwa anapigana na kina nani? Ni RSF. RSF usaidizi au nguvu na msaada wa kisilaha wanaopata wapi? Kutoka kwa Imarati. Imarati akajua hii Saudia hii kumwomba Trump kwenda kusaidia pale au kuingilia kati Sudani, anataka kupambana na mimi. Maana akipambana na RSF maana yake anakata sehemu fulani yenye maslahi ya Imarati. Imarati ikasanuka ikajua, oh, wananichezea mchezo, wanazunguka. Na wao wakaamua kuionyesha Saudi Arabia kwa upande wa pili. Kama wewe unatuchezea huku Sudani, unataka kutuchongea tuje tunyimwe maslahi, tukatiwe mzizi wetu huko Sudani kwa kuangamiza hao RSF ambao ni washirika wetu, na sisi huku Yemen tutakuonyesha. Imarati akaanzisha mchakato na ushawishi. Tangu mwanzo alikuwa tayari amesaidia kundi la STC pale Yemen ambao ni majirani wa Houthi wa Kishia. Wakawa wana nguvu hata kuliko lile jeshi la serikali ya Yemen ambao ni PLC. Akawaruhusu, akawaambia sasa hebu endeleeni kuyachukua hayo maeneo ya Yemen ya kusini, ambayo pia maeneo hayo kuna ushawishi wa Saudi Arabia wa kuunga hiyo serikali ya Yemen. Endeleeni kuwachukua. STC wakaliamsha dude, wakaanza kufanya mchakato wao. Sasa hivi STC ambalo sio jeshi la serikali ya Yemen, yani ni kama jeshi la binafsi au jeshi la kiuasi, Allahu aalam, limechukua mikoa mingi upande wa Yemen ya kusini mpaka upande wa Hadramaut kule ambako kulikuwa kunashikiliwa na serikali ya Yemen. Wamechukua maeneo hayo, wanaodhibiti nayo sasa hivi wanachukua. Kwa hiyo kama Saudi Arabia angeamua kusaidia ile serikali ya pale Yemen, ingekuwa kupambana na Imarati moja kwa moja. Kwa sababu akipambana na STC atakuwa anapambana na Imarati. Tayari wameanza kuonyeshana makucha. Lakini Saudi Arabia, mashallah, Mungu awabariki, wametumia hekima kubwa sana, wakazuia umwagaji damu. Akaamua mpaka wale wanajeshi wake 10,000 kama sijakosea, ambao kawapeleka kusaidia serikali ya Yemen kule, na walikuwepo tangu wakati huo, kaamua kuwaregesha nyumbani kwake, kwa sababu wangelibakia wasingekubali na wangeanza kupambana. Ingekuwa Saudi Arabia inapambana na STC ambao wanasaidiwa na Imarati, ingekuwa ni nchi mbili zinapambana indirect, yani Imarati na Saudia wangekuwa wanapiganiana maslahi pale. Lakini Saudia akaepusha hilo, kawaambia wanajeshi wake rudini nyumbani.
Haina haja kupigana, rudini, kawarudisha. Ili STC hata wakiamua kuchukua ile maeneo ambayo ndio ya serikali ya Yemen, wasikutane na upinzani mkubwa, wazuie umwagaji damu, usiuae watu ambao hawana hatia. Akafanya hivyo. Lakini yeye Imarati hataki kusikia kabisa, hata kumuonyesha makucha yake Saudi Arabia kwa ajili ya maslahi ya kuimiliki dunia. Sio ushawishi huo wa kijeshi ndani ya Yemen tu, bali jambo lingine kubwa zaidi ambalo Imarati sasa kalifanya, kawaambia STC, mkishachukua maeneo yote hayo ya Yemen ya kusini, fanyeni mchakato, muanzishe uhusiano wa direct na Israeli. Mkianzisha mahusiano hayo na Israeli, Amerika atawaondolea vikwazo. Akiwaondolea vikwazo, mtainuka kiuchumi. Na ujue ukishaanzisha mahusiano na Israeli, wewe ni mzayuni, utakuwa unaendelea kuwachukia Waislamu wenzako na kuunga mkono wale Imarati. Kawaambia hii habari sasa hivi kwenye vyombo vya habari vya ulimwenguni ina trend sana, inajulikana kwa wale ambao wanafuatilia. Allahu akbar. Imarati huyo ndani ya zile nchi za pale Uarabuni, kama kuna nchi ambayo kwa sasa hivi ndo agent au ndo wakala mkubwa wa kueneza sera za Israeli ni Imarati. Israeli akitaka jambo katika nchi fulani, basi akitaka kutumia njia indirect anapitia Imarati kufanya jambo pale Mashariki ya Kati katika zile nchi za Kiarabu. Na Israeli ndiye anayemshawishi Imarati hasa kufanya hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli tangu aanzishe kwa dhulumu Waislamu na watu wasiokuwa na hatia pale Palestina na Gaza, kama kuna kundi linalompa upinzani au kumdhuru hata kama ni kwa madhara hafifu, ni Wahuthi wa Kishia pale Yemen. Ingawa ni Mashia, lakini ndio watu waliojitolea kusema ukiwadhulumu hao na sisi tutakupatia madhara. Na kuanzia hapo Israeli anaendelea kupata hasara ndogo na kubwa kutoka kwa Wahuthi wa Yemen. Anashindwa kudili nao direct kwa sababu kutoka Israeli mpaka kule ni mbali, na yeye hana missile za kwenda moja kwa moja za kawaida, labda za nyuklia ambazo anazificha, isipokuwa atumie ndege, na ndege ni mpaka ujaze mafuta uende na kujaza na kurudi nini. Akifanya calculation pia anatumia pesa nyingi, anapata hasara katika kuwashambulia. Kwa hiyo nao atapata eneo la karibu la kuweka vifaa la kudili na wale Wahuthi karibu kwa karibu, atafurahi sana. STC wako karibu kabisa, jirani na Mahuthi pale Yemen, wameshampata. Endapo kama atafanikiwa kuwa na washirika pale, akaweka maajenti wake na silaha zake pale, akawa na watuma, atakabiliana na Wahuthi vizuri. Aliyesababisha kuja kuangamiza watu wasiokuwa na hatia pale Yemen, tena kwa karibu kabisa, Imarati ana maslahi yake kwa ujumla anayotaka. Mtume kasemaje kwenye hadithi? Mimi naogopea mkianza kukua kiuchumi na kuimiliki dunia, tatahasaduna, mtakusudiana, thumma tatadabaruna, kisha nyinyi mtaanza kupeana migongo na kutosemezana, thumma tatabaghaduna, mtaanza kuchukiana nyinyi mkianza kuimiliki dunia. Leo angalia nchi ambazo zimeanza kumiliki dunia na kuwa na uchumi ulimwenguni zinatajika sasa hivi ndio zinataka maslahi kupitia nchi za watu wengine, mpaka zinaelekea kusababisha chuki ambayo itasababisha watu wasiokuwa na hatia kuuawa. Wala iyadhu billah. Hizi ni hadithi Mtume kasema kuanzia yuko hai, nyinyi mkianza kumiliki dunia mtakuwa na hali hii na hii na hii, itafuata hii, itafuatia hii na itafuatia hii. Leo baada ya miaka 1440 na kitu, tunaona tija zake zinadhihiri. Na Mtume alikuwa anasema haya kuambia Waislamu. Ina maana mpaka sasa hivi nchi ambazo zilikuwa zinahusika na hii hadithi kuifanyia kazi au kuijua ni nchi ambazo zinaitwa za Kiislamu, na leo hizi ndio zimedhihiri kufanya hivi. Ni miujiza ya maneno ya Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam, jinsi dunia inapokuwa katika mikono ikahamia kwenye mikono ikaingia kwenye moyo, inavyosababisha madhara na chuki pasi na kujali. Imarati sasa hivi hataki kujali, yani yuko tayari ikitokea kama Saudi Arabia atakuisaidia serikali ya pale Yemen isidondoke chini ya STC, basi Imarati yuko tayari kuzichapa na yeye.
Indirect pale Yemen. Yaani yeye hataki hata kuepusha ule umwagaji damu. Anaonyesha kiburi kwamba wewe ukinichochea huku Sudani ili nikose maslahi kutoka kwa RSF, basi na mimi nakuchochea kule Yemen ukose maslahi. Allahu akbar. Mungu atunusuru, akifahamishe kizazi chetu dunia, akiokoe kutoka kwa vitendo vya shaitani na Mayahudi, atuchanganye pamoja na waja wake wema hapa duniani na kesho akhira. Amin ya rabbal alamin.